Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Hakika hii ni siku nyingine nzuri njema ambayo Mungu ametupatia. Mungu ninayemwamini ni Mungu mwema, Mungu muumba mbingu na nchi, Mungu ambaye ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Na ndiyo maana kila siku yeye hukufundisha neno lake, makusudi ujue ni nini zilizo haki zako na hivyo uweze kusimamia. Maandiko matakatifu yanasema katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 hadi wa 17. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Maandiko yanatuonyesha ya kwamba Mungu ana makusudio mazuri juu ya watu wake. Mungu anataka watu wake wawe kamili, wasiwe na uhitaji wowote. Anataka watu wake waweze kufanya mambo mema. Lakini ili waweze kufikia hatua hiyo, Mungu ametupatia neno lake. Na hilo neno lake ameliweka katika maandishi. Na ndio maana katika mstari wa 16 amesema kila andiko. Mungu amesema na watumishi wake manabii wa kale katika miaka mingi iliyopita. Alafu kupitia Roho wake wale watu wakapewa shauku ya kuandika yale ambayo Mungu amesema nao. Na miaka ilivyozidi kwenda mbele, yale maandiko yao yakakusanywa pamoja katika kitabu kimoja ambacho leo tunakiita Biblia. Biblia ni neno la Mungu ambalo liliandikwa katika nyakati mbalimbali kupitia manabii mbalimbali ambao walipewa msukumo au walipewa mwongozo kupitia Roho Mtakatifu. Biblia si kitabu tu kama kitabu kingine. Unajua, Biblia ndiyo kitabu pekee ambacho kina miaka mingi zaidi kuliko vitabu vingine vyote. Baadhi ya nyaraka zilizopo katika Biblia inaaminika ya kwamba inawezekana zilikuwepo takriban miaka 4000 kurudi nyuma kutokea sasa. Ni kuonyesha ya kwamba hiki ni kitabu ambacho kimekuwepo kwa muda mrefu, lakini ndiyo kitabu pekee ambacho licha ya kuwepo kwa muda mrefu bado hakijapoteza uhalisia wake, bado hakijapoteza ukweli wake. Biblia ni neno la Mungu ambalo limekuja kwetu kwa njia ya maandishi. Mimi na wewe kama watu tunaomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ni lazima tusome Biblia kila siku. Tunaposoma Biblia tunapata uelewa wa mambo mbalimbali. Tunapata uelewa wa kujua ni nini ulio mpango wa Mungu juu yetu, ni nini yaliyo mawazo ya Mungu juu yetu. Tunapata kuelewa ni nini zilizo ahadi za Mungu katika maisha yetu. Unajua, ni katika Biblia pekee tunaweza tukapata majibu ya maswali ya msingi katika maisha yetu. Maswali kama ni nini ya asili ya binadamu, ni nini kusudio la Mungu kwa mwanadamu, na mambo mbalimbali yanayohusiana na hatima ya mwanadamu. Tunaposoma Biblia tunapata mwongozo wa hekima ya namna gani ya kufanya maamuzi ya kila siku. Hili ni neno la Mungu tunaloongelea. Ni neno ambalo Mungu mwenyewe amelithibitisha kuwa linafaa kutujia sisi. Biblia imejaa mawazo ya Mungu, imejaa hekima ya Mungu, imejaa maelezo ya nini Mungu anataka sisi tufanye, namna gani Mungu anataka sisi tuishi. Biblia ni mwongozo kuhusu maisha yetu ya kila siku. Ni kama vile dira kwa msafiri, ni kama vile ramani kwa mtu aliye porini. Biblia ndiyo kitu pekee ambacho kinaweza kikatupa mwongozo wa namna gani ya kuishi. Ndio maana katika Zaburi anasema hulituma neno lake na hilo neno huwaponya na kuwatoa katika maangamizo yetu. Tunaposoma neno la Mungu, tunaposoma Biblia, mimi na wewe tunapata hekima na maarifa ya kuishi maisha ya ushindi kila siku. Kwa hiyo huu ndio wito wangu ya kwamba hakikisha unasoma Biblia yako kila siku, maana ndani yake kuna maneno ya kukusaidia wewe kuishi maisha ya ushindi na yenye baraka tele. Mungu akubariki na kutakia uwe na siku njema.